Naam, wakati mwingine tena, mara nyingine, mtazamaji wa Tumaini TV, safari ya uinjilishaji inaendelea. Karibu katika kipindi cha Ijue Parokia. Na wiki hii Ijue Parokia inafika katika parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, Komuge, jimbo Katoliki la Musoma. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Tuungane naye Padri Gideon Kitamboya aweze kutufahamisha zaidi yanayohusu parokia hiyo ya Komuge.
Nipo katika parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Komuge, jimbo Katoliki la Musoma. Hapa nimekutana na sister mmoja hapa ambaye atajitambulisha jina lake ni nani, alafu na kisha tutaendelea na mazungumzo naye. Karibu tuendelee. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, Father.
Habari ya utume?
Ni njema kabisa.
Watu wangependa kufahamu kwanza, wewe jina lako unaitwa nani?
Naitwa Sister Flaviana Joseph Sadani, shirika la Masista wa Upendo wa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili la Ivrea.
Sister, wewe unafanya kazi katika parokia hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Komuge, jimbo Katoliki la Musoma. Hebu watuambie wewe utume wako au shughuli zako ni zipi hasa hapa parokiani?
Ndani ya parokia hii ya Komuge ninafanya utume kwanza kwa vijana wa parokia nzima, na vile vile kama mlezi. Lakini vile vile nashughulika pia na utume vigangoni kwa watoto na kwa watu wote ndani ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika parokia hii. Vile vile nashughulika na kamati ya ujenzi wa kanisa la parokia.
Unajisikiaje kufanya kazi katika jamii hii ya watu wa hapa Komuge? Labda kwanza nikuulize, jamii ya watu hawa ni watu wa namna gani? Ni watu wa kabila lipi?
Watu hapa ni Wasimbiti.
Wasimbiti.
Ndio.
Wasimbiti ni watu gani hao?
Wasimbiti ni jamii kama ya Wakuria.
Aha, ni jamii fulani ndani ya jamii, kabila kubwa la Wakuria.
Ndio.
Vizuri sana. Sister, unajisikiaje wewe kufanya kazi katika jamii hii ya Wasimbiti Wakuria? Unajisikiaje?
Najisikia furaha na amani kwa sababu nina muda sasa niko hapa tangu mwaka 2011 na nahisi kutumika. Kwa hiyo ninapenda sana utume wa parokia hii na vile vile ninaona watu wananihitaji, na hivyo nipo tayari kutumika kama Mkristo na kama mtawa.
Asante sana sister kwa maelezo hayo. Pengine tungependa kujua utume wako hasa, kazi zako ni tu katika mambo yapi hapa parokiani?
Sana sana ni kutoa malezi kwa vijana, maadili kwa ujumla, lakini vile vile kurithisha imani, ambapo tunajua kabisa ndani ya jamii ya Wasimbiti kidogo imani sio imekolea sana, lakini kwa kiasi fulani tunathubutu kuwasaidia kadiri Mungu anavyopenda.
Parokiani hapa unafanya kazi ya utume tu kwa vijana hao au kuna kazi nyingine unafanya?
Ndani ya parokia hii pia kuna chuo cha katekesi, chuo cha makatekista ambao wanapata kozi ya miaka 2.
Katika chuo hiki cha makatekista wewe unafanya ni kama nani?
Mimi ni mkuu wa chuo cha katekesi.
Mkuu wa chuo.
Chuo hiki ni chuo kikongwe. Kimeanzishwa mwaka 1966 na mwaka 2016 tumefanya jubilei ya miaka 50 ya chuo tangu kimeanzishwa. Tunafarijika kwa sababu makatekista wengi wametoka ndani ya hiki chuo kutoka majimbo mbalimbali. Kuna Mombasa, Dar es Salaam, Kigoma, Arusha, Dodoma, Musoma, Mwanza na majimbo mengine ambayo yanahitaji, yakitambua, wanaomba, wanakuja, tunawapokea. Hivyo kwa miaka hiyo tunaamini kwamba Mungu ameweka kitu ndani ya hawa makatekista ambao wanakuja kupata kozi hii ya miaka 2 hapa. Chuo cha katekesi Komuge ni kitalu cha imani. Tunawalea makatekista ili waende wasaidie watu wengine kukua katika imani, lakini kwanza wao kimaadili, kiujuzi na kiustadi vile vile. Kwa sababu ndani ya maisha haya na ndani ya masomo haya ya katekesi tunaona kwamba wengi wanafaidika kwanza binafsi na baadaye wanaenda kusaidia wengine.
Tungependa kujua pia wanaosoma hapo ni watu wa namna gani?
Chuo chetu tunapokea kwanza jinsi mbalimbali ya kike na ya kiume, na vile vile tunawapokea watawa, tunawapokea walei, yani maana watu wa ndoa na hata wale wasio na ndoa. Tunawapokea pia walelewa ambao wanatoka kwenye mashirika mbalimbali. Kwa hiyo utaratibu wetu ndio huo, lakini vile vile tunapokea wakiwa na kidato cha 6 au kidato cha 4 au chuo kikuu. Na vile vile kama hakufikia hizo hatua, tunawapokea hata darasa la 7. Wote tunawarithisha imani ili waweze kwenda kuwajuza wengine ambao hawajui imani.
Mnatoa vyeti vya viwango gani katika chuo hiki unapohitimu?
Tunatoa cheti cha kitaifa ambacho kinatoka Baraza la Maaskofu Tanzania, na vile vile wanapata cheti cha kijimbo ambapo kabla ya kufanya mtihani wa kitaifa, kabla ya kuhitimu miaka miwili, wanafanya mtihani wa ndani ambao ule ndio wanatangulizwa kupewa cheti cha kijimbo. Kwa lugha nyingine unaweza kusema mtihani wa moko.
Tungependa pia kujua kwenye kozi ya ukatekista mnafundisha mambo mbalimbali. Ungeweza kutuambia ni mafunzo yapi ndani au masomo yapi yanayoambatana na hii program ya miaka miwili ya ukatekista katika chuo unachokiongoza wewe?
Ndani ya hichi chuo tunatoa kozi ya masomo 17. Kuna masomo ya Biblia, katekesi, liturujia, historia ya kanisa, maisha ya kiroho, saikolojia, uchungaji, maadili, mafundisho ya imani. Alafu kuna elimu jamii, kuna elimu kujitegemea, kuna kompyuta, kuna uwakili, kuna Kiswahili, kuna Kiingereza.
Wewe ni sister, yani ni mtawa wa shirika la Ivrea, ambapo pia kuna majukumu mbalimbali ya kitawa yanakuhusu katika nyumba unayoishi hapa. Hebu tuambie, unawezaje kumudu hayo mawili, majukumu yako ya kitawa hapa nyumbani na majukumu yako ya kazi yako ya ufundishaji na kuongoza chuo kikubwa kabisa kama hiki cha hapa Komuge cha makatekista?
Hapa Komuge, masista wa Ivrea tupo kwa ajili ya utume wa katekesi. Kwa hiyo masista tunaoishi hapa tunasaidia utume huu kule kwenye chuo. Kwa maneno mengine, ratiba yetu nyingi inabanana pamoja na kuwalea hao makatekista, bila kusahau maisha ya jumuiya, maisha ya kiroho na maisha ya utume kama ambayo tunaifanya.
Mpenzi mtazamaji, unasikia kipindi hiki hapa, tunaendelea na mazungumzo na Sister Flaviana juu ya utume wake katika parokia ya Komuge pamoja na chuo cha makatekista kilichoko hapa parokiani. Na katika maelezo haya ameweza kufafanua vipengele mbalimbali. Basi kabla ya kumalizia, ningependa pia nimuulize sister, nikuulize, unawezaje kuzungumzia kifupi tu, unawaambia nini watazamaji juu ya maisha ya kiimani na kipindi hiki cha uchaguzi mkuu unaokuja, una ujumbe gani kwa Watanzania na watu wote?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani ambayo tunarithishwa kama Wakristo. Lakini vile vile binafsi napenda kweli kuwahimiza wabatizwa wote na watu wote wanaonisikiliza kwamba tumpende Mungu, na ndani ya kumpenda Mungu tutakuwa na hofu ya Mungu, na vile vile tutakuwa watenda haki ndani ya jamii inayotuzunguka. Na tunapoingia katika kipindi hiki cha uchaguzi, tumtangulize Mungu katika yote na yote tuyatende kwa haki, ili tunaowachagua kweli waweze kushika nafasi ya Mungu na watuongoze kwa hekima ya Mungu na busara.
Mpendwa mtazamaji wa channel yako pendwa Vipaji Online TV na TV Tumaini, huyo ni Sister Flaviana kama nilivyomtaja hapa unavyojisoma mwenyewe. Hapa pia nikumbushie tu kwamba hii ni parokia yangu mimi ambapo nilipewa daraja la upadri, na leo nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza na Sister Flaviana ambaye anafanya kazi katika parokia hii. Tunaendelea na kipindi cha parokia zetu na tunaendelea tukiwa katika parokia hii ya Komuge. Hapa tunaona watoto wanajifunza kucheza na kuimba. Mtoto ni malezi. Karibu ufuatilie. Mpendwa mtazamaji wa channel yako pendwa Vipaji Online TV na TV Tumaini, tuko hapa katika parokia ya Bikira Maria Mpaliza Mbinguni Komuge, na hapa tuko na dada mmoja anayechangamsha watoto kuwafundisha. Ingependa tumfahamu jina lake. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jina lako nani?
Jina langu ni Naomi Kemuma, natokea Kenya. Mimi ni mpostulanti wa shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Ninachangamsha watoto kiwango chochote kile. Basi nami ninapenda sana kufundisha watoto kwa kipindi chochote kile ambacho nimepata watoto wowote, ninapenda kweli kuwafundisha. Nafurahia sana kwa kupenda kushiriki pamoja na sisi.
Asante sana sister kwa kuweza kutuelezea vizuri. Wewe una muda gani katika kazi hii?
Nina muda wa miaka 4.
Basi hongera sana na endelea na utume mwema sister. Asante sana sister, kazi njema.
Asante, asante.
Mpendwa mtazamaji, sister ametuelezea vizuri kuhusu utume wake upendwa, na anaendelea kufanya vizuri kama unavyoona watoto wanachangamka vizuri sana, wanaendelea. Endelea kuwa nasi katika kipindi hiki. Asante. Tunaendelea na kipindi chetu cha parokia zetu tukiwa katika parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Komuge. Na hapa tunaendelea baada ya kuongea na sister. Sasa tunakuja kwa ndugu yangu mpendwa hapa, nimemuona yuko na watoto wanacheza hapa.
Naam.
Kwanza ingefaa tumfahamu yeye ni nani. Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Wewe jina lako nani?
Kwa majina naitwa James Peter, ni mlezi wa watoto hapa Komuge, pia ni katekista wa mwaka wa kwanza.
Hongera sana James Peter kwa kazi nzuri walimu, na kuwa ni kijana mdogo kabisa ambaye utakuwa na mengi ya kulisaidia kanisa kwa siku za baadaye.
Amin. Naam. Karibu sana. Naam.
Hii kazi ya ufundishaji watoto katekista umeanza kwa muda gani? Una muda gani mpaka sasa?
Mpaka sasa na mwaka wa kwanza, ndio mwaka wangu wa kwanza hapa Komuge kuchukua katekesi kwa mwaka wa kwanza.
Asante sana mpendwa mtazamaji, kumbe huyu ni mwalimu ambaye yuko katika mafunzo, na mafunzo hayo anafanya kwa vitendo kwa njia ya ni moja ya vipindi vyake vya kufanya kwa vitendo kwa njia ya kufundisha, kukaa karibu na vijana na watoto wa umri huo ili aweze kupata uzoefu mkubwa wa kufundisha. Ni kazi nzuri sana. Basi nipende kupongeza kwa kazi nzuri sana.
Asante sana.
Una matarajio yapi kwa siku za baadaye kwa kazi yako hii?
Kwa siku ya baadaye namuomba Mungu sana niendeleze hichi kipaji cha watoto. Ni kipaji kizuri sana. Kwanza watoto, kwanza ukicheza na watoto unapata faraja. Yaani watoto wanatia hamasa, maana watoto wanashangilia na kucheza kama unavyowaona.
Basi hongera sana na asante sana kwa ushirikiano wako.
Asante, karibu tena.
Asante sana, kazi njema.
Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Mpendwa mtazamaji wa channel yako pendwa ya Vipaji Online TV na Television Tumaini, karibu tena, tunaendelea katika kipindi chetu hiki. Kama ambavyo nimesema hapo mwanzoni kwamba tutakuwa na tutamsikiliza baba paroko wa parokia hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Komuge, jimbo la Musoma, ambaye atatuambia yale yote ambayo yanahusika katika utume wake hapa parokiani. Sasa basi, karibu tuendelee kumsikiliza.
Mimi kwa jina naitwa Padri Stephen Valerian Malia, ni padri wa shirika la Mitume wa Yesu, shirika la kimisionari tunaofanya kazi katika jimbo la Musoma na katika parokia ya Komuge. Parokia ya Komuge ni parokia ambayo ilianzishwa na wamisionari wa Maryknoll ambao wanatoka nchi ya Amerika ya Kaskazini, na walifika hapa jimbo la Musoma kama wamisionari miaka ya 1940 na kuendelea, na wakaanzisha tume katika sehemu mbalimbali. Na parokia ya Komuge ilianzishwa mwaka 1952. Ni parokia kongwe kuliko hata jimbo la Musoma, kwa sababu jimbo la Musoma mwanzoni lilikuwa chini ya jimbo la Mwanza, Metropolitan ya Mwanza, na mwaka 1957 ndipo ilikuwa jimbo rasmi. Kwa hiyo basi unaweza ukaona ni parokia kongwe kuliko hata jimbo.
Na baada ya kusimamiwa na mapadri wa shirika la Maryknoll kutoka Amerika, wamekuwa katika parokia hii kwa muda mrefu, na baadaye ndipo basi mitume wa Yesu walifika hapa kwa ajili ya kuendeleza utume ambao mapadri hawa walianza. Na kama nilivyotangulia kusema, basi ni parokia ambayo ni nzee kidogo, ina jumuiya takribani 60 za Kikristo, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kama 60, na utume unaendelea sehemu mbalimbali. Mapadri hawa wa Maryknoll waliofika hapa walianza utume mkubwa wa kuwahudumia watu, kujenga vigango, kuanzisha sehemu ambazo pia Ukristo ulikuwa bado haujafika. Kwa hiyo ndio tunayeita first evangelization, kwamba waliotesha makanisa kule ambapo kulikuwa hakuna makanisa, na walifanya utume huo sehemu ambako kulikuwa hamna Ukristo. Walifanya bidii kubwa ya kufanya katekism na kufanya shughuli mbalimbali za kikanisa kwa ajili ya kuanzisha imani na kufanya Mungu ajulikane sehemu mbalimbali. Baada ya kuendelea kufanya utume huo kwa muda mrefu, waliona pia ni vema wawatafute walei ambao watakuwa nao karibu katika kufanya kazi hiyo. Na ndipo Padri Art Wile ambaye ni Marekani, ambaye alikuwa paroko wa kwanza wa parokia hii, anaitwa Padri Arthur Wile, ambaye alikuwa ni mzaliwa wa Marekani, ambaye alipenda sana kabila la Wasimbiti na akafanya kazi kati ya Wasimbiti, akaamua kuanzisha chuo cha katekesi Komuge Catechetical Center. Na baada ya kuanzisha Komuge Catechetical Center miaka 1965, alianza kuwaandaa walei ambao pia watashirikiana naye ili kuanza kufundisha imani kwa watu. Na utume huo umeendelea hadi leo. Basi ndio sababu tuna katika jimbo la Musoma tuna chuo cha katekesi ambacho kiko sehemu hii ambapo parokia ya Komuge imejengwa. Na parokia ya Komuge basi imewekwa chini ya ulinzi wa mama yetu Bikira Maria ambaye ni mwombezi wetu mpalizwa mbinguni, ambaye kila mwaka tunaadhimisha sikukuu hiyo tarehe 15 ya mwezi wa 8. Parokia ya Komuge ina vigango 15 na jumuiya 3 ambazo zote hizi zinategemea pia kuwa vigango. Kwa hiyo unaweza ukaona pia kwamba utume ni mkubwa, lakini kama Yesu anavyotufundisha, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache katika shamba la Bwana. Na basi tunaendelea kuomba Mungu wa mavuno ili aweze kutusaidia na kutuhakikishia kwamba tuweze kupata watendakazi katika shamba hili la Bwana. Wamisionari walipokuja kwa mara ya kwanza wanakoita North Mara, walikuwa wametoka sehemu ya Nyegina, na baada ya kufika sehemu ya Nyegina waliona ni vema pia kupeleka neno la Mungu North Mara. Na North Mara ndo napata makabila makubwa kama Wajaluo, lakini pia utapata makabila kama Wasimbiti, nao ni kabila kubwa, na Wakuria. Sa walipokuwa wanavuka mto Mara kuja huku, walikuja na boti mpaka sehemu ya Kinesi. Na kwa sababu wakati ule miaka ya nyuma, mwaka 1936, ilikuwa ni muhimu watafute sehemu ambako wataweka msalaba ili iwe ndio dira yao, wajue walitoka wapi, kutoka ziwani. Kwa hiyo waliotesha msalaba mwaka 1936 kwenye mlima Kinesi, na mlima huo unaitwa mlima wa msalaba. Na kuna msalaba hadi hivi ninavyoongea, kuna msalaba ambao ulioteshwa pale mwaka 1936. Na hiyo ni ishara kwamba wamisionari wa kwanza walileta Ukristo Usimbitini miaka 1936. Lakini walipofika maeneo yale, kwa sababu wazee wa sehemu ile pale hawakuwakaribisha sana, na kutokana na tofauti zao na uelewa wao, hawakuwapokea. Hivyo waliendelea mbele, wakafika sehemu ya Ujaluoni, ambapo sasa walianzisha mission ndogo ambayo baadaye ilizaa parokia ya Kowaki, na baada ya parokia ya Kowaki miaka 1952 ndio wakaja wakajenga parokia ya Komuge.
Kwa hiyo parokia Komuge mpaka hivi ninapozungumza ni parokia ambayo imeadhimisha miaka hiyo, tunaweza tukafanya hesabu ni kama miaka 68 ya uwepo wa parokia. Kwa hiyo ni parokia nzee ambayo ina miaka 68. Ndani ya chuo cha katekesi Komuge miaka ya 1985 Padri Arthur Wile ambaye alikuwa paroko wa parokia ya Komuge, rafiki yake wa karibu sana alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni mwalimu, alikuwa ndio rais wa kwanza wa Tanzania. Huyu Padri Arthur Wile ambaye ni Padri Maryknoll, mwalimu wake wa Kiswahili alikuwa ni rais wa kwanza wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kutokana na urafiki huo wa kifamilia, Mwalimu Nyerere, Padri Arthur Wile alijenga nyumba sehemu ya chuo cha katekesi Komuge, na nyumba hiyo alimkabidhi Mwalimu Nyerere, ambayo nyumba hiyo kwa kipindi fulani waliishi hapo Mwalimu Nyerere pamoja na mke wake Mama Maria Nyerere. Na masista wa kwanza waliokuja kufanya kazi hapa walikuwa ni masista wa Kanosa, na Mama Maria Nyerere kwa moyo mwema akaamua kuikabidhi nyumba hile kwa masista wa Kanosa ambao walikuwa wahudumu katika chuo cha katekesi Komuge. Na baadaye basi ndio wakaja hawa masista wa shirika la Ivrea Sisters, masista wa Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili wa Ivrea, wakaja wakafanya kazi, na mpaka hivi ninavyozungumza nyumba wanayoishi ilikuwa ni nyumba ya Mama Maria Nyerere na Nyerere. Na parokia Komuge ni kati ya ni parokia ambayo sasa hivi tunajenga kanisa kubwa. Tunataka tujenge kanisa kubwa ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba angalau Wakristo kwa mara moja Wakristo 1000. Na kanisa hili tunalolijenga basi ni kanisa la kiparokia. Lakini ninaona katika senta zote kuna umuhimu wa kujenga makanisa makubwa zaidi, kwa sababu watu wanaendelea kukua na kuongezeka. Wamisionari walifanya kazi nzuri wakajenga makanisa, lakini sio makubwa, ni makanisa madogo madogo. Na tunapokwenda kwa misa sehemu mbalimbali, kwa kweli tunapata watu wengi na wengine wanasimama nje, na hata ule utaratibu basi wa kiliturujia unavurugika kwa sababu watu wengine wako nje, wengine wako ndani. Na ni sala yangu kwamba watu wengi waendelee kujitoa ili tuweze kukamilisha makanisa na kujenga makanisa katika kila senta, angalau makanisa makubwa ya kuweza kubeba watu wote. Na ni sala yangu kama padri, ni sala yangu kama mtumishi ndani ya kanisa hili, ili Mungu aendelee kuwagusa watu wengi, aguse mioyo ya watu wengi, ili waone umuhimu wa kushirikiana nasi, na hasa katika kujenga kanisa hili la parokia ambalo kwa kweli ni kanisa kubwa ambalo tunatumaini kujenga kanisa kubwa na linaloweza kubeba watu wengi, lakini pia mshikamano kwa ajili ya kujenga makanisa pia katika senta zote ambazo ni senta 6 za parokia ya Komuge, ambazo Mungu akipenda tunategemea siku moja na siku za karibuni sana zitaanza kuwa parokia ndogo, na baadaye Mungu akipenda ziwe parokia kamili. Asante sana na Mungu awabariki.
Basi tunamshukuru sana Baba Paroko wa parokia hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Komuge, jimbo Katoliki la Musoma, kwa maelezo mazuri mazito na ya kina ambayo kwa kweli kila mmoja ameweza kujifunza mengi mengi.
Naam, na hii ndiyo parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Komuge iliyopo jimbo Katoliki Musoma. Shukrani kwa wanaparokia wa Komuge. Asante Padri Gideon kwa kuweza kutujuza mengi yanayohusu parokia hiyo ya Komuge. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Hadi wakati mwingine, mara nyingine. Asante na tumsifu Yesu Kristo.
Kati ya wengi wabaya wema.